Kwa mara nyingine tena Ruto hajawahi pigwa na mawe jinsi ambavyo anapigwa na mawe pale upande wa Mount Kenya. Yaani
Niĩ ndigambarĩrĩrwo hawa watu wa Kwale, Mheshimiwa Rais,
mambo sio mazuri kama jinsi ambavyo watu walikuwa wametarajia. Watu walikuwa wamesema wakati Ruto atatembea pale Mount Kenya ataweza kupokelewa kwa vifijo, kwa nderemo, lakini hali sio hali tena, kwa kuwa mnapenda sana kuonyesha upande wa mbele jinsi ambavyo Ruto anawelkamiwa, lakini hamuulizi kwani behind the scenes iko wapi? Musikie jinsi ambavyo anatusiwa huko chini, anaambiwa wewe toka nenda huko. Lakini before that gentlemen, jina langu ni Anthony Njenga na hapa ni EMK yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachowaleteanga habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So nawasihi watu wangu muweze kulike, kusubscribe kwenye hii channel ili msiweze kupitwa na uhondo, kwa kuwa hapa chai ni mingi sana. Ruto aliweza kuamua kupiga safari kwenda hadi pale Mount Kenya, mahali ambapo wamama walikuwa wamejipanga sana jinsi ambavyo watanyonya pesa kutoka kwa mfuko wa William Samoei Ruto. Naye rais ni nani? Akawaambia, jamani, mnadhania mimi ni maskini? Mnadhania mimi niko na pesa kidogo? Jamani, naye akajipanga akaenda pale Central Bank of Kenya, akaweza kuchukua pesa ambazo zilikuwa zitengeneze barabara, akachukua pesa ambazo zilikuwa zitengeneze zilete matibabu pale manyumbani mwenu, pale mahospitali mwenu, akachukua pesa ambao ilikuwa iwasaidie kulipa elimu ya juu hasa kwenye university na secondary. Akachukua hiyo pesa zote akaziweka kwenye gunia, pesa mingi sana, akazibeba moja kwa moja hadi pale Mount Kenya. Na nikiongelea Mount Kenya naongelea kaunti kama gani? Nyeri, Laikipia, Nyandarua, Meru, Tharaka Nithi, Kirinyaga na mingi, ni mingi tu kaunti zile. So pale pesa zimeweza kumwagwa na magunia. Wamama wanapatiwa kila mtu 3,000 3,000. Wale ambao wanaenda kushangilia na kupiga zile ululations pale, wakiimbia rais, wakimwambia wewe ni rais mzuri, hatujaiona rais mzuri kama wewe. Yani Rais William Samoei Ruto anakaa kama ule majisifu maji marefu, kama mliweza kusoma Kidagaa Kimemwozea. Yani ule jamaa anataka zile sifa sana, hataki mpite mpite tu hivyo, anataka wakati ambapo anapata hizi sifa, yani anasikia moyo wake ambao umetulia, lakini hata yeye mwenyewe anajua hawa watu wote ni jinsi ambavyo nimewalipa. So imeweza kufanyika hivi kaunti ya Nyandarua kabla aweze kurudi Nyeri. Vijana walikuwa wamekasirika, wakamwambia hatutaki kuona sauti ya Ichung'wah. Kwa nini? Wadau, ketini chini, ketini kitako niweze kuwapatia hii story. Kwa nini wananchi wanakataa kusikiza Kimani Ichung'wah? Kimani Ichung'wah ni ule jamaa ambaye anajulikana kama kiherehere, yani head boy. Anasema vijana aweze kutekwa nyara, anasema vijana aweze kuuliwa. Unampata pale ni yeye anachangia kwenye hoja za kumng'atua Gachagua kutoka ile kiti ya deputy president. So amekuwa adui wa watu wa mlima kutoka kitambo. So wakati aliweza kufika pale upande wa Nyandarua, alikuta amegojewa sana na wale vijana ambao walikuwa wamekula viazi asubuhi na mapema, walikuwa wamejitayarisha wakasema, we jamaa, ni sisi tunakugojea, hujui ni nini tumekupangia, leo ndio kifo chako, yani kifo cha nyani. Mnasikianga kifo cha mende? Kifo cha mende sio kitu, kifo cha nyani ndio kibaya zaidi, kwa kuwa Kimani Ichung'wah yeye huenda akakufa kifo cha nyani.
Wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro ipewe hawa vijana affordable housing. Rĩu mũnene niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũteragwo na ũrĩa twauga gũkũ Karau na Nyandarua yothe gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya, na niĩ ndiendagĩrio guoya.
Kwa kuwa wale vijana wamekasirika, wamejipanga na viazi mingi sana, na wakamwambia ukiendelea kuongea hiyo kipaza sauti unatuambia sijui hutuogopi, tutakutoa kwa hiyo gari yako, tutakurarua, tutakuvaa na hakuna venye utafanya. Wakaanza kumwimbia ile kaimbo ya Kimani Kimanongo kwa Shedungu Kimani Kima. Mi nisikie hii, in fact hako kawimbo hata mi nikashangaa, jamani, watu wa Nyandarua na mulisema hakuna wale watu wa kwaya. Ai, ai. Hapa nikaona kuna kitu inaendelea hapa chenye mi sijui. Kimani Ichung'wah akang'olewa hapo kwa gari mbio, akaambiwa nyamaza, tusifanye ile kitu tuliweza kufanyia rais Isiolo. Mnakumbuka ile kitu ambayo iliweza kufanyikia rais pale Isiolo? So hawa wananchi waliweza kusema jamani, Kimani Ichung'wah asipochunga mdomo yake, asiponyamazisha hiyo mdomo yake tena, jamani, huku kutawaka moto na hatapenda, yani mambo yatakuwa mabaya style kama hiyo. So Kimani Ichung'wah hakuwa na budi, ilibidi tu aweze kuobey venye tu aliweza tu kuambiwa, akaambiwa usifanye hivyo. Just imagine, hata hakufanya hata unasikianga ile ati oh, ah, ah, hakukuwa na hiyo. Jamaa alishuka na president akamwambia, jamani, mimi sitaki kupigwa na viazi, sitaki kupigwa na vijana wa Nyandarua. Hapana. Do you know Nyandarua senator wa huko anaitwa Methu? Methu amekuwa critic wa hii serikali mbaya sana. So wakati rais ako pale anajua lazima nikuwe careful because foot soldiers wa Methu wako huku, na nikiongea mbaya kuhusu viongozi wao hapa hatutatoka, tutavaliwa na tutanyeshewa huku. So rais akasoma atmosphere, akasoma atmosphere, akasema jamani, watu wa Nyandarua nyinyi ni watu wazuri, tumewasikiliza na tutarekebisha makosa yetu. Akaingia kwa gari akaenda, lakini najua alikuwa ametense, alikuwa ametense yake yote. Na unajua sasa hiyo ilifanyika leo, sasa kesho na kesho kutwa venye itakuwa, because kuna takanga tu ka Isiolo moment kidogo, an Isiolo moment mahali fulani. Hiyo ikishafanyika hivyo, ni hivyo. The next day wewe utasikia ile place ataenda, ikuwe Kirinyaga, ikuwe Embu ama ikuwe wapi. Murang'a nasikia amegojewa hivi, Kiambu wamemgojea, wamemwambia wewe tutakutwanga hata makofi. Because ulidanganya, ukang'oa kijana wa mlima ukaweka kijana mwingine hata hatumjui. Kwani wewe unakaa aje? Wewe ni president wa aina gani? Ulitusi Uhuru Kenyatta ukasema huyo si rais mzuri. So tushajua wewe ndio shida, because hauwezi kuwa kila mara una complain, ukipatiwa huyu unasema huyu si mzuri, alikuwa na shida, akasema Muturi alikuwa mbaya, akasema Muturi alikuwa mkora. Na ujue hawajafika Embu. Wakifika pale Embu, my guy, pale itachemka, pale itachemka. And I think this is the death of UDA government. I think this is the death of this particular government. Hakuna mahali pengine wanaenda. Ikishafika hapa kwenye siasa, ifikia kiwango kama hiki tunaona hapa, ai, hakuna kutoboa. Yaani mambo ni mabaya style kama hiyo. Jamani, ukiona mambo imefikia hapa, achana tu nao. Jina langu ni Anthony Njenga na hapa ni EMK. Tutakuja kuanalyze tuone venye hizi kaunti zingine wata behave, lakini mimi najua mambo yatakuwa mabaya. Jamani, like, subscribe and share. See you, bye bye.